Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend huko mtandaoni na zinazozungumziwa mtandaoni zote.
Zote.
E bwana, tupo na Diamond Platnumz Simba mwenyewe.
Simba.
Unajua bana, Simba ukiachia changamoto ambayo kaipitia sasa hivi ya kituo chake cha television kufungiwa, lakini bado anakwambia shughuli zote haziwezi zikasimama kwa sababu nimefungiwa kitu, maisha lazima yaendelee, na ndo wanaume tunasema kwamba ukifeli sehemu moja usiache kufanya kazi zingine kwa sababu eti nimepata loss ya kitu fulani, inabidi maisha mengine yaendelee.
Maisha lazima yaendelee.
Kwa sababu nakumbuka kipindi kile kafungiwa kama leo, kesho yake niliona Baba Levo anamshukuru sana Diamond, si ndio alikuwa amepewa zawadi ya gari lile, si alikuwa amepewa zawadi yeye, si alikuwa amenunua kwa sababu ya kwa pesa ambayo amelipwa na Diamond, sikujua ni nini, lakini tukasema watu wakaanza kusema kwamba yani leo hii tu umefungiwa na bado unafanya vitu kama hivi, lakini maisha tukasema maisha lazima yaendelee.
Sawa. Ndio kama hiyo na
Aweze akakaa ananungunika kwamba kitu changu kimefungiwa afu akaacha kufanya vitu vingine.
sawa kabisa.
Umeona? Kwa maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo Diamond bana ni mtu ambaye ana take action pale pale. Kitu kimetokea, maisha mengine yanaendelea.
Naam. Labda endelea.
Nilikuwa na labda kwa mfano eti kwa sababu kafungiwa, alafu alikuwa na show labda next week, ni ile show I cancel kwa sababu ya kwamba mimi nimefungia kitu changu siwezi nikafanya kazi. Hapana, maisha mengine yanabidi yaendelee na uendelee kuingiza pesa, kwa sababu ukisema usimame basi unapoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Diamond mimi namkubali sana kwa watu ambao ni wapambanaji, pia ni miongoni mwa wasanii wa Kitanzania ambao ni wapambanaji sana. Sasa tukiachilia na mambo ambayo tumeanza, Diamond bana, unajua ameonekana akiwa studio, ameonekana akiwa studio na akiwa na S2kizzy pamoja na Lizer.
Naam. Ndio. Raiza na.
Kwa Lizer yeye ni wale ni watu ambao huwa anatembea nao, yani akiwa katika kwenye uandaaji wa ngoma, hata kama atakuwa producer ambaye amehusika na kwa ni na ni S2kizzy, Lizer lazima nayo awe final, yani awe yani kuhakikisha mambo na kasa, mambo ya mixing nini wanakuwa wote, umeona. Kwa hiyo ni hiyo, kuna picha ambayo hapo ni video hiyo ambayo inaonekana.
Yes, ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na hao maproducer wako studio, na ambayo ilikuwa amebatanisha na caption ambayo inasema kwamba ni finalizing, kwamba kwamba ni anafanya nini, ilikuwa hatua za mwisho za kufinalize the best album ya the, yani ambayo inaenda kufunga ya decade.
Yeah. Okay. Yeah. Hatua za mwisho ya miaka ya, kuanzia kwa yes ni miaka 10.
Decade.
Ni kiwango cha miaka 10, si ndio? Maana yake kwa kama ni 2021 ikitoka albamu itaishi mpaka elfu mbili na thelathini.
Na 10 na 30. Kwa hiyo itakuwa ni album ya muongo.
Eh? Ni kwa ni albamu ya muongo.
Muongo mmoja. Hebu tucheki video hiyo hapa alafu tunarudi.
Angalia video. Kama ulivyoona hiyo video, Diamond anakuambia kwamba ni albamu moja hatari sana.
Naam.
Unajua kipindi cha nyuma Diamond aliweza kuwa, walikuwa aliwekwa kwenye zile nini, kufikiriwa kwenye tuzo za Grammy. Yaani ile wanasema consideration, yaani wafikiriwe na wao, walipendekezwa, yani kwenye mapendekezo.
Kwa considered.
Umeona? Alipopelekwa kule, mwisho wa siku majina yeye hakufanikiwa, wala Rayvanny wala Zuchu hakufanikiwa, sababu ndio alikuwa ameingia kule. Akaja akahojiwa, nimsikia akifanywa interview akasema kwamba kwa mwaka huu sikuwa na albamu yote ambayo kidogo ingekuwa na sifa ya kwenda kwenye tuzo za Grammy.
Ya, maana kule zile tuzo kama zile kule zinapambanishwa albums.
Umeona? Yeah. Nilimuona pia unaona cheki hata nani huyo Burna Boy aliweza albamu yake iliweza kuingia kule kwenye nomination.
Sio si.
Kwa hiyo manake unaona kabisa Diamond akasema kwamba hivi mimi kwa mwaka huu sikuweza kujiandaa na nikasema kwamba nitoe albamu mwaka jana, maana alikuwa na malengo ya kutoa albamu. Akasema lakini sasa muda umeenda, kwa sababu na ni target zangu ni tuzo za Grammy, kwamba albamu yangu ingie kwenye tuzo za Grammy. Sasa hivi walikuwa wameshamaliza kutoa, yani maana yake wameshaingiza kwamba ile kipindi kile kimeshapita, unajua ni muhula umepita kwa wa kwanza kuingiza albamu za watu.
Za watu.
Kwa hiyo akasema kwamba inabidi albamu nitoe mwakani, ambayo ilikuwa ni mwaka huu sasa.
Mwaka huu
Kwa hiyo mwaka huu Diamond anasema kwamba yupo kwenye hatua ya mwisho ya mwisho mwisho kuelekea kutoa albamu yake mpya.
ya mwisho. Mpya.
Ambayo sasa hatujui jina.
Unajua hatujui jina.
Tunajua albamu yake ya kwanza A Boy from Tandale ni albamu ambayo kidogo ilifanya vizuri, lakini anasema kwamba ile albamu itakuwa ni mara mbili ya Ya Boy from Tandale.
Sana sana. Yani ya kwanza maana kwamba ni album ya muongo mzima, kiasi kwamba sasa kwamba yani tutegemea tuone vitu ambavyo kama ni nyimbo basi itakuwa ni nyimbo ambazo ana uhakika zitaishi kwa kipindi cha miaka 10.
Kwamba zinaimbwa kwa sababu kama wasanii of course sasa wamejitahidi sana kutoa albamu.
Kwamba yani zinaishi,
Tumeona nani Harmonize aliweza kutoa albamu na Harmonize pia akatoa mwaka jana hiyo hiyo kwamba anataka kutoa albamu nyingine ambayo ilikuwa inatoka Novemba itoke, lakini Novemba haikufanikiwa kutoka na akasema mwaka huu inatoka.
Inatoka.
Kwa sasa hivi maana tunasubiri albamu pia, kina Mbosso ni msikia ana albamu, nani Lava Lava albamu, si Rayvanny, si Zuchu, kwa wao wote wako kwenye maandalizi ya albamu, wasanii na wasanii wengine ambao hawajajitangaza.
Lava albamu.
Mimi naamini pia na wao kuna watu ambao wana target ya kutoa albamu. Sasa changamoto inakuja, je, nani ambaye albamu yake itafika mbali? Endapo sababu kwa mfano Harmonize akaachia albamu nyingine ya pili, Diamond naye akaachia albamu yake ya pili, au kina Mbosso akina Rayvanny, itakuwaje? Lakini Diamond anakuambia albamu yake ndio itakuwa albamu ya muongo ya miaka 10 inaishi. Hatari sana.
Lakini ukilinganisha albamu ambazo yani albamu ya Afro East alitoa Harmonize pamoja na albamu ya A Boy from Tandale alitoa Diamond Platnumz, kwenye takwimu kwenye mitandao kwa maana ya zile wanaita digital platforms streams, imeonekana kwamba album ya Harmonize ilifanya vizuri zaidi kuliko album ya Diamond Platnumz.
Streams ni kuliko ya Diamond. Kweli sure.
Kwa hiyo pengine sasa inatupa sasa picha halisi kwamba okay, unaweza ukatumia muda labda useme ile album ya A Boy from Tandale ilitoa Diamond Platnumz ilikuwa ni zamani, pengine haikuwa kabla hajapata ukubwa huu alionao sasa hivi. Unajua kipindi hiki ukubwa wa Diamond umezidi kuwa mkubwa zaidi ukilinganisha kama hii ngoma ilitoa juzi na aliyomshirikisha Koffi Olomide imevunja rekodi ambazo zilikuwa hazijawahi kuvunja msanii yote yule Afrika.
Kweli. Yeah. Ah, hatari unajua ile
Sio Tanzania tu, ni Afrika nzima. Kwa hiyo moja kwa moja tayari macho, yani ile sports ya kwa maana yale macho ya kwenye burudani tayari sasa hivi macho mengi yameelekezwa kwa Diamond Platnumz.
Kwamba akitoa albamu nyingine itakuwaje?
Itakuwaje? Na ni sehemu zote, sio tu kwamba eti kwa Afrika peke yake, no.
Kwa sababu
Maanisha kwamba hata duniani pote, yani kuanzia pande za Marekani wapi pote wapo na sport kwa Diamond Platnumz kuweza kuangalia je, yani hii albamu wanakuja kuitoa sasa hivi.
duniani itakuwaje? Kweli.
Kwanza cha kwanza watu wengi wanatamani kuona wasanii atakaowashirikisha, maana hauwezi kutoa albamu nzima peke yako.
Ni akina nani? Kweli.
Yani kwa hivyo unapokuwa unatoa album
Wanaangalia unajua na albamu yako ili iweze kuuzika kidogo ndio uwe na wasanii ambao kidogo wana majina.
na wasanii washirikishe na majina.
Usije unakuta unanishirikisha mimi watu hawanijui. Kwa sababu tu umeimba peke yako.
Watu wakujui wewe peke yako.
Kwamba Diamond sikamshirikisha mtu fulani afu hata hajulikani kabisa, ndio mara ya kwanza.
Hajulikani, ndio mara ya kwanza.
Kwa maana yake albamu pia inabebwa na majina ya watu ambao kwenye collab kwenye
Inabeba na majina ya watu ambao wako kwenye club. Ukiangalia kwa mfano alivyoshirikishwa kwenye album ya Alicia Keys, Diamond Platnumz, ukiangalia ule wimbo alioimba na Wasted Energy, alioimba na Alicia Keys, imeonekana kama ndio wimbo ambao umefanya vizuri zaidi kwenye album ya Alicia Keys kwa upande wa watazamaji upande wa YouTube, kitu ambacho mwenyewe pengine hakutarajia Alicia Keys, ndio maana akakubali kufanya ile ngoma kwa mara ya pili.
Aisha Okay. Hakutegemea. Kwa mara ya pili kuirudia
Kuirudia kusudi Diamond apate nafasi kubwa ya kuweza kuimba.
ya kuimba sure.
Kwa hiyo kwa sababu tayari kashapata links za watu kama hao kutoka ambao wapo kwenye industry kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa katika albamu ya Diamond Platnumz kwamba aidha kamshirikisha pia Alicia Keys, kwa sababu kama yeye alikubali kushirikishwa, kwa sidhani kama atamuomba kumshirikisha kwenye ngoma yake anaweza kataa.
Yeah.
Uwezekano huo upo pia, lakini ukiachia tu mbali Alicia Keys, pia hata wasanii wengine wakubwa kutoka pande za Marekani pengine wanaweza wakawepo, kwa sababu nakumbuka kashafanya collab na Ne-Yo, akina Rick Ross, Ne-Yo.
Wakina Rick Ross, Ne-Yo, wakina nani Omarion.
Bado ni yeye ni of course. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho tunapata picha halisi kwamba kuna hivi ashafanya collab na Rick Ross, eh?
Ile Waka Waka Waka. Rick Ross ashakufanya naye ya.
Rick Ross, yes. Kwa hiyo unapata picha halisi sasa kwamba kama aliweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kama wale, basi uwezekano mkubwa sana upo wa albamu hii kushirikisha, sababu unapokuwa unaandaa albamu kwa ajili ya kupenya soko ya kimataifa ili uweze kupambanisha tuzo za Grammy, maana yake lazima uangalie spotted kwamba wasanii waweka mle ndani at least mmoja wapo wasanii awe either ameshachukua tuzo ya Grammy au aliwahi kushiriki kupambanishwa kwenye tuzo za Grammy.
Yeah. Alishawahi kushiriki kweli.
Kwa hiyo tegemea kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa ndani ya albamu hii Diamond Platnumz inayokuja ikiwa na miongoni mwa majina ya wasanii ambao ni A-list kutoka pande za Amerika, au sio?
Kabisa.
Naam.
Kwa manake bana tuisubiri albamu kwa sababu kama yeye mwenyewe akasema kwamba yuko kwenye hatua za mwisho, acha tuisubiri.
Naam, naam, naam.
Na sio wasemaji sana, sio waongeaji sana.
Naam. Naam.
Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Kama wewe ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya Together Online, unaweza kusubscribe afu ili uwe unapata taarifa nyingi zaidi. Tukutane tena baadaye. Ciao.